Mshukuru Mungu naendelea vizuri taratibu taratibu na kasa sawa.
Umemsikia Kasim Liogope hapo na utaalamu wake.
Ya, nimemsikia coach pale akiwa anazungumza, nafikiri ameangalia vizuri mchezo.
Naam.
Amesema sina haja ya kuyarudia, lakini miongoni mwa hayo ni namna ambavyo timu zimekosa kuwa na uwezo mzuri wa kutulia na mpira.
Naam.
Unajua timu inapokuwa haiwezi kuwa kana mpira, kwa maana footwork, kwa lugha ambayo imezoeleka possession, manake ni kwamba mipango mingi inakuwa haipo. Kwa hiyo unaweza kuona mpira wanaocheza Namungo na Yanga hautofautiani sana, kwa maana wachezaji wa katikati wamekuwa na haraka sana ya kujaribu kuimarisha mipira kuipeleka mbele ili walazimishe kupata bao. Lakini kwa ujumla wake timu zote zimeonekana kucheza vizuri. Yanga alikuwa na advantage kupata bao la mapema, lakini wakakosa utulivu, na back line ya Yanga leo ndio iko out of form, iko form, kwa sababu wanaonekana kushindwa kumudu umbali kati ya mchezaji na mchezaji, tunaita defending distance. Sasa hiyo imewapa nafuu. Hata yule ametulia sana, amekuwa mbunifu, ameona mchezaji amekaa karibu, akapivot, akageuka na ule mpira, akacheza na mpira mguu wa kushoto, kitu ambacho aligundua kwamba angesogea zaidi alikuwa anakuja Kibwana Shomari. Kwa hiyo kwa ujumla wake timu inacheza vizuri. Faida waliokuwa nayo Namungo, nadhani mwalimu amekuwa mwepesi kuona kwamba mfumo aliokuja nao wa kwanza ilikuwa ni 4-2-3-1, ambao kwa tafsiri ya haraka ilikuwa ni 4-5-1, lakini baada ya Yanga kuonekana kama vile hawana makali sana, akahama akaja kwenye 4-2-1-3 ili kuifanya forward line iwe na nguvu, lakini afike zaidi, na ndio maana akafika. Yanga ameendelea kubaki na mchezaji ule ule au mfumo ule ule 4-3-3, kitu ambacho kinawafanya wapate shida sana eneo la pale katikati. Faisal anacheza sana chini pamoja na Tunombe kama alivyosema Liogope, lakini kwa ujumla wake kama second half watakuja baada ya kutoka kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wakiwa wamepata maelekezo. Sasa itategemea uwezo mzuri wa kila mwalimu kwenye timu zote mbili, namna gani ya kusoma mchezo na kuuelewa, game reading and understanding. Kusoma ni kitu kingine, kuelewa ni kitu kingine, na ukatoa maelekezo ni kitu cha tatu, na wachezaji wakapokea maelekezo yale na wakafanya kazi ni kitu cha nne. Kwa hiyo naamini second half itakuwa ni mechi ya ushindani sana au dakika za mwisho, kwa sababu kila mmoja anataka kutoka pale alipo. Yanga akishinda mechi hii anajua anaongoza ligi. Kwa hiyo nafikiri hiyo kichwani itakuwa inasaidia kuwapa wachezaji saikolojia ya nguvu zaidi, mental toughness, wapambane. Lakini Namungo hawana hali nzuri sana msimu huu. Kwa wangetamani kutoka kule waliko ambapo haukuwa utamaduni wao msimu uliopita, wasoge mbele zaidi au juu zaidi kwenye viwango vya msimamo. Lakini pia wanajiandaa kwenda Sudan kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa jumla kazi nzuri, niwatakie kila la heri Said Mini Mwinyi pamoja na wachezaji wengine hapo studio.
Asante sana Mwalimu Kashasha, na bila shaka siku mbili tatu zijazo tutakuwa pamoja.
Inshallah tuombe uhai, nafikiri mechi ijayo tutaonana.
Naam, ni Mwalimu Alex Theogenes Kashasha, mchambuzi akisapoti yale ambayo mwalimu au coach Kasim Liogope ameyazungumza kwa kipindi cha kwanza kilivyokamilika, na tunatarajia kipindi cha pili. Lakini kabla ya kuzungumza mengi zaidi na mchambuzi wetu leo naye hapa studio,
Mwalimu wao na amekuja mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya ana wiki moja na ndio mechi yake ya kwanza, inakuwa mechi tough, lakini pia ana maandalizi ya aina mbili. Alikuwa na maandalizi ya kucheza na Yanga, Yanga ndio inaongoza ligi, lakini pia ana maandalizi ya kucheza mechi ya kimataifa. Na leo ameutumia mchezo ni kama kuangalia kikosi chake, je, kinakwenda katika mashindano ya kimataifa, yuko away na hata mechi ambayo anaenda kucheza ni mechi away. Uzuri wa Namungo kitu kimoja, kufanya vibaya kwa Namungo kunatokana na kitu kimoja. Namungo walikuwa na timu yao na mwalimu wao wameitengeneza, wamepanda nayo ligi kuu. Baada ya kupanda ligi kuu hawajaongeza wachezaji wengi, timu yao ile ambayo imezoeana nao. Baada ya kucheza ligi kuu kuna mafanikio ambao wameyapata Namungo wao hawakutarajia. Siamini kama Namungo wakati wanaanza ligi walikuwa wanatarajia wanaweza kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha kucheza mechi hadi mwishoni, wale wachezaji wengi walikuwa wamechoka. Lakini pia wakati wa kusajili, walisajili wachezaji wengi zaidi ya 9, na wote ukiangalia wana uwezo, wanahitaji kuingia katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na wakati mmoja kwamba kuhakikisha kwamba wale wachezaji wapya waingie kwenye kikosi, lakini pia wale ambao walikuwepo wawepo kwa pamoja. Lakini pia Namungo kosa kubwa ambao wamefanya kukubali baadhi ya wachezaji kuwaruhusu kuondoka. Mfano kama Lusajo alitengeneza combination nzuri pamoja na Bigimana Blaze. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondoka na kikosi cha kwanza kuna kitu kimekosekana. Hawa walikuja, Sixtus Sabilo ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, lakini hata Sexy ni mchezaji mzuri. Wakina Kichuya, wakina Idi Kipangwile wanatoka katika vilabu vikubwa. Idi anatoka Azam, alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kuna muda alikuwa hapati kikosi cha kwanza. Uwezo wa Azam ni tofauti na Namungo. Kwa hiyo uwepo wake katika kikosi cha Namungo kuna kitu ataongeza. Kwa hiyo kunahitaji muda, mwalimu apate muda, ahakikishe anatengeneza timu. Lakini kitendo cha wao kumchukua mtu kama Morocco, Morocco amefundisha vilabu vingi. Morocco amekuwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, amekuwa kocha msaidizi.
Morocco amewahi kuwa na Zanzibar Heroes, amepata mafanikio, amecheza hadi hatua finali mashindano ya Challenge. Kwa hiyo kumchukua na Namungo na shiriki mashindano ya kimataifa ni mwalimu ambaye ana uzoefu, analijua soka la Tanzania. Matokeo yake tumeona katika mechi yao leo. Wamecheza kwa nidhamu na ulikuwa unaona mbinu tumbinu. Kama wangekuwa na mbinu hafifu, mechi ya leo wangeweza kupoteza. Kuna muda kabisa waliokamata Yanga kwa mbinu ambazo wameingia nazo, waliona Yanga ni timu kubwa, waliwaheshimu, lakini baada ya kuona kwamba Yanga kuna sehemu wako wiki, wakajaribu kutanua na kuongeza washambuliaji na mwasiku wakatengeneza nafasi wakapata goli. Lakini pia second half nafasi wametengeneza wamepata. Mechi ya leo Namungo wanaweza kujilaumu, walikuwa na hatari kupata matokeo pia.
Swedi uwanja wa Mkapa.
Naam, ni Kasim Liogope mchambuzi wetu kwa leo akitumalizia maelezo yote ya mchezo huu dakika 90, Yanga 1 na timu ya Namungo 1. Niwashukuru wenzangu tuliokuwa nao Aston Mrope, Makoi Makalanga katika OB Van Joseph Masanja na driver Christopher Samuel. Kwa niaba ya wote hao, mimi ni Bin Swed Mwinyi, moja kwa moja studio zetu kwa matangazo mengine ya Alamsiki bin Noro.
Wao na mwalimu wao wameitengeneza, wamepanda nao ligi kuu. Baada ya kupanda ligi kuu hawajaongeza wachezaji wengi, timu yao ile ambayo imezoeana nao. Baada ya kucheza ligi kuu kuna mafanikio ambao wameyapata Namungo wao hawakutarajia. Siamini kama Namungo wakati wanaanza ligi walikuwa wanatarajia wanaweza kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha kucheza mechi hadi mwishoni, wale wachezaji wengi walikuwa wamechoka. Lakini pia wakati wa kusajili walisajili wachezaji wengi zaidi ya 9, na wote ukiangalia wana uwezo, wanahitaji kuingia katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na wakati mmoja kwamba kuhakikisha kwamba wale wachezaji wapya waingie kwenye kikosi, lakini pia wale ambao walikuwepo wawepo kwa pamoja. Lakini pia Namungo kosa kubwa ambao wamefanya kukubali baadhi ya wachezaji kuwaruhusu kuondoka. Mfano kama Lusajo alitengeneza combination nzuri pamoja na Bigimana Blaze. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondoka na kikosi cha kwanza kuna kitu kimekosekana. Hawa walikuja, Sixtus Sabilo ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, lakini hata Sexy ni mchezaji mzuri. Wakina Kichuya, wakina Idi Kipangwile wanatoka katika vilabu vikubwa. Idi anatoka Azam, alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kuna muda alikuwa hapati kikosi cha kwanza. Uwezo wa Azam ni tofauti na Namungo. Kwa hiyo uwepo wake katika kikosi cha Namungo kuna kitu ataongeza. Kwa hiyo kunahitaji muda, mwalimu apate muda ahakikishe anatengeneza timu. Lakini kitendo cha wao kumchukua mtu kama Morocco, Morocco amefundisha vilabu vingi. Morocco amekuwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, amekuwa kocha msaidizi. Morocco amewahi kuwa na Zanzibar Heroes, amepata mafanikio, amecheza hadi hatua finali mashindano ya Challenge. Kwa hiyo kumchukua na Namungo na shiriki mashindano ya kimataifa ni mwalimu ambaye ana uzoefu, analijua soka la Tanzania. Matokeo yake tumeona katika mechi yao leo. Wamecheza kwa nidhamu na ulikuwa unaona mbinu tumbinu. Kama wangekuwa na mbinu hafifu, mechi ya leo wangeweza kupoteza. Kuna muda kabisa waliokamata Yanga kwa mbinu ambazo wameingia nazo, waliona Yanga ni timu kubwa, waliwaheshimu, lakini baada ya kuona kwamba Yanga kuna sehemu wako wiki, wakajaribu kutanua na kuongeza washambuliaji na mwasiku wakatengeneza nafasi wakapata goli. Lakini pia second half nafasi wametengeneza wamepata. Mechi ya leo Namungo wanaweza kujilaumu, walikuwa na hatari kupata matokeo pia.
Swedi uwanja wa Mkapa.
Naam, ni Kasim Liogope mchambuzi wetu kwa leo akitumalizia maelezo yote ya mchezo huu dakika 90, Yanga 1 na timu ya Namungo 1. Niwashukuru wenzangu tuliokuwa nao Aston Mrope, Makoi Makalanga katika OB Van Joseph Masanja na driver Christopher Samuel. Kwa niaba ya wote hao, mimi ni Bin Swed Mwinyi, moja kwa moja studio zetu kwa matangazo mengine ya Alamsiki bin Noro.